Mimi nilifikiri jana hazina imetingishika, nikawa na wasiwasi na nikaona zile memes nyingi, kumbe bi mkubwa naye kaziona na leo akazitolea ufafanuzi ya kwamba bana, nyinyi ukatili nawekea hivi, wenu ndo utajiri wenu, nyinyi fungeni, ingizeni mpira kwenye nyavu na hela hazijaisha. So na kama ambavyo umeona baada ya mechi ya Yanga, mama hana mbambamba, wamechukua na wao teni yao vile vile. Ningependa wafunge zaidi, tuweke historia zaidi, kwa sababu hata gemu ya jana inakuwa gemu ya pili kwenye hatua hii kwenye kombe la Afrika kwa mtu kufungwa nyingi vile. Na nafurahia kwamba historia hiyo imeandikwa na timu kutoka Tanzania. Sasa jana furaha yangu ilikuwa nusu, leo furaha yangu imekamilika kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania tumeingiza timu mbili kwenye hatua ya robo fainali ya makombe haya ya makubwa kabisa barani Afrika, Klabu Bingwa Afrika, lakini CAF Confederation Cup pia. Kwa hivyo mimi naona hela za mama zimeleta motivation, lakini juu ya yote mama amekuja na kismati chake. Dunia nayo ina bahati hizi, kuna watu wana nyota zao nzuri, na naamini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kwake inang'aa sana, kwa sababu toka dunia inaumbwa nchi hii imefanya kila inachofanya, lakini hajawahi kuingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali ya makombe haya. Sasa hivi mama mwaka wa kwanza, wa pili leo unapotimia, na timu zimeingia. Kwa hivyo mimi ni muombe Mheshimiwa Rais aendelee kuziunga mkono timu zetu kama ambavyo amekuwa akifanya, aendelee kuunga mkono sekta nzima ya utamaduni, sanaa na michezo. Nguvu yake ndo ambayo itatusogeza mahali tulipo na ikatupeleka hatua nyingine mbeleni.
Mheshimiwa, na wewe pia kama umekuja na kismati hivi, umekuja ukiweka wazi unataka timu ya taifa ifanye vizuri, lakini kuanzia ngazi ya vilabu tunatinga katika hatua hiyo.
Mimi wanasema nimekasimiwa mamlaka. Hii yote ni kazi ya mama. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye wizara hii kuhakikisha timu zetu zinafanya vizuri, zinavuka kule ambako tulikuwa tumefikia kipindi kilichopita. Lakini nikifanikiwa ni kwa sababu ya maamuzi mazuri ya mama kuona kwamba naweza kufanya shughuli hii kwenye nafasi hii, nikamsaidia mamangu Daktari Balozi Pindi Hazara Chana kwenye nafasi ya unaibu waziri kwenye wizara hii. Lakini kama ambavyo nimesema, kismati pengine mimi nimekuja nacho, lakini kimekuja na maamuzi mazuri ya rais. Kwa hiyo kismati cha rais na maamuzi yake ndio kimetufikisha hapa tulipofika, na naamini tutafanya vizuri. Malengo tunayo na tunajua hii michezo ina namna nyingi na zote tumeamua kwamba hakuna jiwe litakaloacha kugeuzwa ili mradi sisi tufike tutakapoweza kufika. Na ukweli ni kwamba pengine hatutafika mbali sana, labda kuwa mabingwa wa Afrika kwenye AFCON labda na klabu bingwa au CAF Confederation, lakini nachotaka tu tuvunje mahali, yani kama jana ulishia 2, leo angalau ifike 4, alafu ili tuweze kutengeneza ngazi kwa ajili ya siku zijazo. Hilo ndo lengo langu.
Unaweza kuambia nini timu hizi? Kwa sababu wanadamu muda mwingine anatakiwa kumotivate ama kukumbushwa. Wameingia katika hatua lakini ngumu, unaweza kuzungumza nao nini ili wakaze buti kwenda mbele zaidi?
Mimi naenda Egypt siku mbili hizi na timu ya taifa. Nikirudi nataka kukaa na viongozi wa Yanga na Simba ili tuambiane wapi ambapo serikali inaweza kusaidia, tuwape motivation, kwa sababu wakati mwingine wanataka kuona tu serikali yao inataka wafanikiwe na inaweza kubadili sura nzima ya mchezo. Kwa hivyo mimi nataka kukaa nao nijue tatizo linaweza kuwa nini na nini serikali ambacho inaweza kufanya kazi yao iwe rahisi. Hii ndio shughuli yangu hapa brother.
Mheshimiwa, kwa miaka 6-7 iliyopita timu za Tanzania ilikuwa ni ndoto kufuzu hata makundi ya kombe la klabu bingwa na shirikisho. Sasa hivi imekuwa kama kawaida wanashiriki, na sasa hivi imefika hatua mbali zaidi, wanafika mpaka robo finali, na wengine viongozi wao wamekuwa wakisema kwamba wanatamani kuchukua ubingwa na kufika nusu finali. Kwa mtazamo wako, unaona wapi soka la Tanzania ndani ya miaka 5 ijayo?
Ukweli ni kwamba tunachohitaji, unani distract kio kinomo. Nachosema ni kwamba tunachohitaji ni watu kuwa na imani tu. Mpira ni mchezo wa investment kubwa. Watu wamewekeza muda, wamewekeza fedha nyingi kwenye timu zao, na ndio maana wamefika hapo walipofika. Ukiambiwa investment, aina ya investment wanaoifanya Mamelodi Sundowns au Al Ahly, unaweza kuona kwamba dai bana, si bado tunacheza. Lakini hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na hata investment ambayo inaingia kwenye timu zetu, inaingia kwenye ligi yetu sasa hivi, Kama ungeitaja miaka 10 iliyopita kwamba itakuwepo hiyo, watu wote wangekushangaa, wangekuona unaongea uongo. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo sisi tuko hapa kuhakikisha vinatokea. Investment zinaongezeka, watu wanawekeza muda, watu wanawekeza fedha nyingi, kwa sababu mpira umeshabadilika, ni mchezo wa uwekezaji mkubwa, na sisi tutahakikisha tunafanya kwa kadri inavyowezekana ili ligi zetu ziwe na uwekezaji mkubwa, timu zetu za taifa ziwe na uwekezaji mkubwa, na tuone kama tunaweza kupata mafanikio bila kujali kwa muda gani tutatumia.
Mheshimiwa, swali la kizushi, jana unasemekana ulifurahi zaidi kuliko leo.
Hiyo unajua wewe, mimi nimefurahi siku zote.